Huko mkoani Kagera, sikukuu ya Eid el Hajj imesherekewa katika hali ya majonzi kufuatia wakazi wa mkoa huo kukumbwa na tetemeko la ardhi ambalo limesababisha watu 16 kupoteza maisha. Benson Jacob na Salum Mwenye Mkuu wameandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Siku hii ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wanaungana na wenzao ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj, kwa mkoa wa Kagera hali imekuwa tofauti kutokana na watu kukumbwa na tetemeko la ardhi ambalo limejitokeza zaidi ya mara moja. Katika ibada ya Waislamu iliyofanyika katika viwanja vya Kashai mjini Bukoba, iliyoendeshwa na Imamu Musa Abedi, amesema huu ndio wakati wa kujiandaa kutubu na kutenda mema hata siku itakapowadia asiwepo wa kulaumiwa.
Buithtu ana wa saati kahataini wa ashara bisababati wal wusta, kwamba mimi Muhammad nimetumwa hapa ulimwenguni na kiyama tuko hivi, akaashiria kwa kidole cha kati na kidole cha shahada, akimaanisha kwamba kumebaki muda mfupi.
Clouds TV pia imefika katika kituo cha kulelea watoto yatima Uyacho kilichopo mjini Bukoba, ambapo mama mlezi wa watoto hao amesema sikukuu hii ya Idi imewakuta kwenye majonzi kwa kutokuwa na sehemu ya kulala pamoja na chakula.
Bahati nzuri nimepata wafadhili wa kunisaidia watoto wawili watatu. Sina chakula, sina sukari, sina mchele, sina unga, sina nini.
Kwa kweli siku hii imetujia, lakini tunaisherekea, lakini si kwa kawaida wala si kwa furaha kama ambavyo tungekuwa tunaisherekea kama tulivyowahi kusherekea siku zingine.
Sikukuu ya Eid el-Hajj husherehekewa na Waislamu wote duniani baada ya kumalizika kwa hija huko Maka, ikiwa ni moja ya misingi ya Kiislamu.